Katika hafla ya uzinduzi mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka masomo 2023/24, hatimaye Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa serikali ina dhamira ya kuona vijana wengi wa Kitanzania wanapata elimu, hivyo wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada kwa fani za kipaumbele watanufaika na bilioni 48 zilizotengwa na serikali.
Na uamuzi huu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada unatokana na marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo yaliyofanyika mwaka 2017. Kufuatia marekebisho hayo, hivi sasa bodi ya mikopo ya wanafunzi inaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma stashahada katika fani zenye uhitaji mkubwa wa wataalamu. Hili lilifanyika 2017, lakini rais wetu ameagiza lianze kutekelezwa mwaka huu. Hivyo basi, kwa kuanzia katika mwaka wa masomo 2023-2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentist, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati.
Kwa upande mwingine, Profesa Mkenda amewataka wazazi kukaa na watoto wao kuangalia maeneo yaliyopewa kipaumbele kabla ya kutuma maombi yao.
Sasa hivi mwongozo unapatikana kwenye tovuti nilizosema, lakini dirisha sasa la kuomba mikopo litakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023 mpaka tarehe 22 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huu utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watumie siku 4 kuusoma kabla ya kuanza kuomba. Ni muhimu sana. Unaweza ukaomba ukakosa, unashangaa kwa sababu kipaumbele ulichokuwa unakiwinda ili upate mkopo umekikosea.
Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Halima Madenge kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila amesema kuwa mikopo hiyo itakuwa na tija.
Kwetu sisi wa Dar es Salaam, na nina imani na mikoa mingine yote, fursa hii ya mikopo kwa ngazi hii ya stashahada ni kitu cha msingi sana, kwa sababu katika mikoa yote sasa hivi kuna wanafunzi wengi sana ambao wanamaliza elimu ya sekondari lakini hawapati nafasi ya kwenda vyuo vya elimu ya juu. Lakini kwa mikopo hii basi ninaamini kabisa tutakuwa na vijana wengi ambao watapata sasa fursa ya kusoma katika ngazi ya stashahada, na kwa maana hiyo kuongeza fursa ya ajira katika maeneo mengi.
Naye Profesa Hamis Dihenga, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, amesema kuwa wataenda kusimamia vyema utoaji wa mikopo hiyo.
Kwa niaba ya bodi tunashukuru wizara yako kwa ushirikiano ambao tunaupata kila mara ili kuweza kuendesha shughuli zetu za bodi. Tunaomba hili ulifikishe kwa wenzetu walioko wizarani, lakini pia tunakushukuru wewe kwa kuendelea kutupa mwongozo na kuweza kuwa katika hali hii tulionayo. Mheshimiwa Waziri, pia ningependa kuwashukuru. Huu mwongozo ambao utauzindua umefanywa kazi na maafisa wako wa wizarani pamoja na bodi pamoja na wale wote ambao tuliona kwamba ni vizuri tuwashirikishe. Sisi kama bodi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutasimamia shughuli hizi ili hiki ambacho tutakizindua kiweze kwenda kwa ufanisi ambao unaofikiria.
Nadhani ni furaha sana. Tumekuwa tukiisubiri hii kitu muda mrefu tangu Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi officially limeanza kazi mwaka 2001.
Tumekuwa tukililia hii kwamba hao wanafunzi wanaosoma stashahada wakipata mikopo itaongeza namba ya wanafunzi wanaohitaji kusoma kwenye kada hii. Na ukiangalia statistics tulizonazo nchini, unaweza ukakuta watu wenye degrees ni wengi kuliko watu wenye diplomas stashahada, na si vizuri, kwa sababu utendaji kazi unahitaji mchanganyiko, mix ya aina fulani.
Hata hivyo, Maria Juni, rais wa shirikisho la wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu TAHLISO, amewataka wanafunzi kuzitumia nafasi zilizowekwa kuhakikisha wanakamilisha maombi yao.
Tutumie muda huu kabla dirisha halijafunguliwa, tufuatilie ili dirisha litakapofunguliwa rasmi sasa iwe rahisi sisi kuweza kuomba mikopo hii. Lakini pia kumekuwa na kasumba ya wanafunzi kupewa ada, kuletewa ada vyuoni, lakini wanakuwa hawasaini, na badala yake tunapata shida kuanza kufuatilia, kwa sababu huu mkataba unakuwa kati ya mwanafunzi na bodi na si bodi na chuo. Kwa hiyo wanafunzi tunaomba waajibike kwa nafasi zao wanapoletewa allocation za kwenda kusaini kuhusiana na ada na mambo mengine, basi wafanye hivyo kwa wakati ili tuweze kuepuka huu usumbufu ambao unajitokeza hasa kipindi cha mitihani.